It's about time mwanangu kuenjoy na kubwa kuliko pande za Bongo. Yes, pande za Bongo wana story ya kwanza inamhusu jamaa anaitwa Country Boy, Country Wizzy. Anasema aliamua kuimba ili kuthibitisha kwamba yeye ni bora zaidi, na hii ni kufuata zile nyendo za rapper. Mzungumzia Albert Mangwair ambaye alikuwa na uwezo wa kurap pamoja na kuimba. Kwa hiyo Country Boy kama Country Boy amefanya mengi sana kwenye rap. Kwa hiyo ni time ya kuonyesha tu kwamba oya, na upande huu pia mimi naweza nikafanya lolote lile. Umeona eh? So anyonyosha maelezo zaidi kupitia EastAfricaTV. Wizzy.
Mwanzo mwisho tumeimba. Tunajaribu kuprove nini mashabiki wa Country?
Tunajaribu kuprove uwezo wa Country ni mkubwa kiasi gani.
Okay.
Na mimi sio mtu wa kwanza actually. Ngwea alifanya hii kitu. Aliimba ngoma kama dakika moja, Shigatogwan. Mtu kama Lil Wayne aliweza kuimba katika muziki wake na ukawa mkubwa. Drake baada ya kufuse muziki wake akawa mkubwa, kuonyesha uwezo wake, multi talented, like he can rap, he can sing.
Okay.
Yeah, nipo kwa ajili ya kuprove ukubwa wangu.
Unahisi kwamba tayari kule kwenye kurap kila mtu kashaamini kile unachokifanya?
Of course miaka 10 kwenye game na kuna rappers wanafanya kama mimi na wengine ni mwatona wanafanya vizuri. Automatically mimi ni rapper ambaye nimeshamaliza flow zote. Kuna flow gani ambayo hujui mimi sija kuchana?
Kwenye hapo ambao tuliwatoa watu wanaona kama hauroll sana na wale wanawako ambao ulikuwa nao siku nyingi. Maisha yamekubadilisha?
Kama yupi?
Haya ni kuna wale watu wakina Lunya, wakina Salimu, wakina Slim wale, wakina yani wengi wengi.
Sasa unajua utofauti wangu au mimi sio mtu wa mitandao, lakini ukiniuliza wakina Lunya, wakina Salmin Swag, mara mwisho kuwa nao jana usiku na mara mwisho tena juzi, mara mwisho tena juzi, like each and every day wanashinda kwangu.
Okay.
Actually Lunya, Salmin hawezi kwenda popote, lazima washinde kwangu.
Oh yeah.
Watazunguka studio, watapita kwangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao tunakaa kila siku, lakini sio watu wa mitandao. Sisi tumekuwa tangu low key, hatuna hata hizo smartphones.
Oh yeah.
Tunaishi maisha magumu mpaka tunakuwa, so it's our life, like kuchill politely, tunatengeneza maisha yetu, tuna plan vitu vyetu kimya kimya.
Kuna vitu vingi ambavyo watu walikuwa wanaviona kama Country ni mtu wa fujo sana, yani kwamba tulikuwa tunakuona yani hata kama yeye.
Gang, gang.
Sasa hivi havipo mzee.
Ukubwa.
Ni kama umepoa.
No, ukubwa.
Ukubwa kwenye nini?
Ukubwa kwenye kila kitu.
Kwa maana
Nikimaanisha kwamba kuna vitu vingine lazima usivifanye, kuna vitu vingine inabidi uvifanye ili uweze kukua. So nadhani kuna vitu inabidi vichange ili uweze kukua. Kuna vurugu vurugu nyingine unazipunguza, unazifanya vurugu fulani hivi za kueleweka.
umegundua kwamba baadhi ya vurugu ulizokuwa unafanya nyuma zilikuwa hazina manufaa.
Yeah, sometimes. Totally 40% or 50%.
Oh yeah.
Yeah.
Hii ni kutokana na kwamba tumeingia kwenye lebo au ni wewe mwenyewe umekaa tu ukaona mimi natakiwa niwe hivi?
No, sio kwenye lebo. Ni jinsi mwenyewe tunavyotaka kujifuse. Sababu kwanza ningekuwa kwenye lebo ndo ningeamini kwamba sasa hivi sasa ndo muda wa kufanya uchizi sasa. You understand? Lakini no. Naamini ni mimi mwenyewe maamuzi yangu na kuna vitu nataka nivifanye katika kutengeneza ukubwa wangu.
Okay. Tunaweza tukasema tumeridhika na baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tuna haswa kuvitafuta, ndio maana tumeamua twende kikubwa sana, sio kuchafua sana.
Exactly. Kwa sababu ndio njia ambayo imetufanya mpaka leo tumefika hapa. So manake ndio maana ulivyoniambia kwamba kwa nini umeamua kuimba ni kwamba tusikariri vile vile kwamba Country Boy ndio huyu hapa. Kwa hata ikija ngoma lesi ya kuchana, utasema tu ah, hii ngoma umeua, umeua, wewe si mbaya bwana, umeua, lakini ikija kitu kingine unapata cha kuongea like imekuwaje, umewazaje? Kwa hiyo inakuja big topic because ni kitu kipya. So, yeah.
Watu walitegemea pia makubwa sana kutoka kwenye lebo ambayo umeingia, drama, kiki, tofauti na wewe unavyosema mimi ni mkubwa. Mbona kama unaenda vice versa na kile walichotegemea wengine?
Niondoke na mambo ya drama na kiki?
Yes.
No, hiyo kitu haiwezi kubadilika. Mimi nitaenda na mziki wangu tu because growth ya mziki wangu ni ile ile. Na mimi hata nikiwa label, record label yoyote, mimi nitaenda na formation yangu. Na uzuri wa pale pia wanataka niende na formation yangu ile ile.
Okay.
Hata utoaji wa ngoma nikijisikia natoa hata nyingine kesho, nikijisikia yani niko huru katika kile ambacho nakihitaji, sio wao wanachokihitaji.
Kwa hiyo kwa ule ukimya ambao tuliuona baada ya EP uliamua wewe kwamba muda fulani ndo unaachia.
Yeah, na sababu nilikuwa natengeneza album. Actually my album is done.
Oh yes.
Yeah, natoa mwaka huu nadhani hata mwezi wa 7.
Ya pili hiyo?
Yeah, album ya pili.
Okay.
Mwezi wa 7 ufiki. Yeah.
Mwanangu, mabaunsa wako wapi leo?
Bana, actually mabouncer wamepata matatizo kidogo, kuna mmoja anaumwa, so ameenda kumwangalia Ngosha. Ngosha anaumwa vibaya mno, so lazima tuwaache, nao ni binadamu, lakini mimi pia ni binadamu pia. Sometimes naweza nika walk alone, you understand? Lakini nadhani unajua mabouncer wapo na ni wafanyakazi ambao wanapokea mishahara. Kwa hiyo ilibidi wawepo, lakini kutokana na ubinadamu, wao pia ni binadamu, wanahitaji muda wa kupumzika, kama mtu anaumwa ajiangalie, yeah. So tume understand hilo.
Hatujazoea lakini kuona msanii wa Konde Gang bila bouncer hata mmoja.
Sasa ndo Country Wizzy, si ushasema mimi mwenyewe unashangaa sifanya hata kiki, ndo mimi huyo. Yaani ndo Country Wizzy yule yule abadiliki, akiamua anataka. Ukiona na bounce unajua nimetaka.
Okay.
Ukiona pia sijaja naye jua nimetaka because it's my life. Like mimi sina limit.
Oh yeah.
Yeah.
Pale Konde Gang hakuna kitu ambacho wamekibadilisha kwa Country bila yeye kutaka.
Hakuna. Wamenipa uhuru kabisa wa kufanya kile ambacho nakihitaji, niondoke na plans zangu. Cha msingi niwafikishie wao, wao ndo wanakitengenezea ukubwa zaidi.
Okay. Huu kimya kuimba, hauoni kama kuna mashabiki ambao unawapoteza na unawaacha?
Hakuna hata kidogo, naongeza mashabiki. Yeah.
Wale walikuwa wanapenda fujo zako?
Fujo zipo kama kawaida. Kwani nimetangaza nimeacha kurap?
Hatuzioni.
Au zioni? Sina ngoma ya kwanza 2021 hii.
Kwa hiyo tutegemee kwamba inayofuata Aliyeiona Baby bwana kaniambia ni bonge la hit song.
You never know, you never know.
Ulitumia muda gani kuandika?
Uweza mile nyimbo nimeifanya siku moja. Na ni ngoma kama turn ups kuandika kabisa. Nilikuwa melodies zinakuja kichwani na mistari naingiza na record na natoka na nasikiza tena hivyo hivyo.
Ukiachana na hiyo issue nyingine ambayo imezungumza Country Boy ni kwamba Young Lunya bana bado mtoto. Nice, anasema kwamba kati ya vitu ambavyo amevifanya na kuonyesha kwamba huenda naye akawa ni mmoja wa watu ambao watakumbukwa kwa legacy hiyo ni kumshape rapper Young Lunya ambaye anasifiwa sana sasa hivi, watu wanamzungumzia na kujaribu kumfananisha na Country Boy. Kwa Country Boy anasema kwamba Lunya bado, kwa sababu kuna vitu ambavyo amefanya Lunya bado hajafanya, na kwa uwezo ambao ameonyesha kuonyesha kwamba dogo anaweza akafanya vizuri na kumshape kumpeleka hapa ambapo amefika sasa hivi ni kitu kikubwa pia. Napiga story na E-News ya EastAfricaTV. Yes, Country Wizzy baby.
Lunya anakupaga shout out sana, unaziona? Lakini watu wanasema sasa hivi ni kama anafanya vizuri kuliko wewe.
Yeah, kwa sababu ni msanii mkali na ni msanii mpya. Kwa nini unataka kila siku niwe mimi tunafanya vizuri? Hapana, sio nzuri.
Sasa wewe si ndio ulimleta mjini?
Kwa hiyo nilimleta mjini ili aje kutaabika au afanye vizuri.
Yaani inakuwaje yani baba anapitwa na mtoto?
Mimi napitwa na mtoto.
Watu wanaamini hivyo.
Piti. No, hasa hao ni watu ambao wanaamini na hao ni watu ambao ni mashabiki ambao wanajitengenezea hiyo fikra. Kama unajua muziki huwezi kusema Lunya anampita mimi kimziki. Hawezi kunipita mimi kimziki. Anafanya vizuri kwenye muziki. Maana unataka kuniambia Lunya amempita ukubwa Professor Jay?
Bado hajafikia level zako.
Maana Lunya ni mkali kuliko Professor Jay kampita.
Profesa hajamleta mjini.
Kwanza kumleta mjini ni nini? Professor Jay ndo katuleta mjini watu wote.
Wanaamini zile njia zile. Yaani wewe umemtengenezea njia ambazo saizi kazitumia.
Exactly, ndio kitu ambacho ningekitengeneza ili azitumie. Maana yake ningekuwa sijatengeneza asingefika hapa.
Na kwa hiyo
Mnatakiwa mnipongeze. Acheni huu ushamba. Mnatakiwa mumpongeze mtu ambaye amemtengeneza mtu amekuwa mkubwa. Yeah.
tusilaumu kwamba unapitwa na Lunya.
Hata hawezi kunipita ila anafanya vizuri. Unajua kila kitu, hata shule, hata kwenye shule anaweza akawa huyu namba moja, mwakani akaja mtu mwingine naye akawa namba moja. Katika muziki lazima kila siku waje wasanii wapya. Kila siku waje wapya. Umeona Drake ni msanii mkubwa lakini sasa hivi anaita 690 Cash. Unataka kuniambia 690 Cash ni mkali kuliko Drake?
Hapana.
You see, so lazima aje mwingine. Mwakani atakuja mwingine. Utaona akina Rapture, utamwona Samin Swag naye mkubwa. Kwa maana yake itatengenezwa chuki kwamba kesho akitoka Samin Swag, Lunya inabidi amchukie Samin Swag. No, lazima afanye vizuri. Lazima ifike time bwana Country Wizzy ushakuwa noma sana. Sasa hapo endelea ku maintain game yako, piga mashavu yako kama kaka, endelea kutengeneza muziki mzuri.
Oh yes.
Ndio kitu ambacho nakifanya. Lunya ni msanii mdogo, mchanga, mpya, ana taste mpya, lazima isikike ili aweze kuwepo pale. Mimi muziki wangu mnaojua. You understand? So automatically kikija kitu kipya lazima kitafanya vizuri.
Okay.
Ndio kitu ambacho kinahitajika na ndio kitu ambacho nilikiona na nilikitaka kisikike kwa watu.
Lakini sasa hivi hajapita bado alichokifanya Country.
Bado ndo anaenda huko kwa sababu anajua njia zote.